Asante mfuatiliaji wa Home of Sport kwa kuendelea kuifuatilia The Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Sasa stori kuhusiana na kinachoendelea ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na mchezaji Stephane Aziz Ki. Sasa mchezaji Stephane Aziz Ki tunajua kwamba mkataba wake ndani ya Dar es Salaam Young Africans umetamatika, ila anapambania kuhakikisha nao anaongeza mkataba mpya, na bado mchezaji huyu hajajiunga na wenzake kambini, lakini taarifa ambazo zipo hapo awali zilitoka kwamba mchezaji huyu ameweza kusaini mkataba mpya wa kuendelea kuitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini bado mchezaji huyu hakuweza kusaini. Kwa taarifa ambazo zinazungumza kwamba kusaini mkataba kwa mchezaji huyu kwa sababu anataka mshahara kuanzia takriban milioni 40 na ngapi ili aweze kusaini mkataba mpya ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hasa kwa taarifa ambazo sisi tunazipata kwamba Dar es Salaam Young Africans wanawategemea viongozi wawili wakubwa ambao wataweza kuhakikisha wanamaliza dili hilo. Miongoni mwa viongozi wanayemtegemea miongoni wao ni kiongozi kutoka kwa Walimazabibu, na tunapozungumza Walimazabibu utakuwa mfuatiliaji wa The Home of Sport utakuwa umeelewa kwamba ni Walimazabibu ni watu gani. Ndio miongoni mwa kiongozi pia wanamtegemea huyo kuja kuhakikisha anaongeza dau, na miongoni mwingine kiongozi ni kiongozi kutoka kwa Walima Alizeti, naye pia wanamtegemea pia wakikaa wawili wakikaa vikao vyao wakikubaliana, kwa sababu tunajua watu hao wawili pia ni mashabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans, licha ya wao kuwa kuna timu ambazo wanazisimamia, lakini hawa watu ni wananchi kabisa, na timu yao ikifungwa ya wananchi wao wanaumia. Kwa hiyo ndio viongozi ambao Dar es Salaam Young Africans wanawategemea kuhakikisha wanaliweka dili sawa la mchezaji Stephane Aziz Ki kusalia ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa ndio taarifa ambazo sisi tumezipata The Home of Sport TZ.